Suleiman Faki Haji, mratibu wa kitengo cha elimu ya afya Pemba. Katika kipindi hichi cha mvua kinachoendelea kunyesha, tunaendelea kuielimisha jamii juu ya kujikinga na maradhi mbalimbali ya kuambukiza yakiwemo maradhi ya homa ya malaria, maradhi ya kichocho, maradhi ya minyoo na matumbo ya kuharisha na kutapika. Mambo mbalimbali tukiyatekeleza kwa pamoja tunaweza kujinusuru na maradhi hayo ya milipuko. Miongoni mwa mambo hayo ni kutibu maji ya kunywa kwa kuchemsha ama kutia vitakasa maji, yaani water guard, kuchimba vyoo na kuvitumia kwa usahihi ili kuhifadhi vinyesi vyetu visizagae ovyo, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni kila wakati, lakini pia kusafisha mazingira yetu na kuzuia maji yaliyotuama pamoja na kusafisha mitaro ya maji yanayotiririka ili kudhibiti na kuzuia mazalia ya mbu, lakini pia kudhibiti utiririshaji wa maji ovyo na kuwanusuru watoto wetu chini ya miaka 5 kunywa maji ovyo na kuchezea maji ovyo, pia kupata maambukizi ya maradhi ya kuharisha na kutapika. Lakini pia kusafisha mazingira kwa ujumla ndani ya kaya zetu na nje ya kaya zetu. Yote haya yatatunusuru na kujikinga na maradhi ya maambukizi yakiwemo matumbo ya kuharisha na kutapika. Lakini pia tunapotayarisha vyakula vyetu, lakini mpaka kuvipika na kuiva, tuhakikishe tunajisafisha vizuri, lakini pia na vyakula vyetu tuhakikishe vinaiva vizuri. Mwisho wa kuiva kwa vyakula ni kuliwa tuvile tu vikiwa viko moto moto, lakini pia tuvihifadhi vizuri. Na wale walio na tabia ya kula vyakula vya kiporo tunawanasihi sana waendelee kuvipasha moto kabla ya kuvila, ili kuua vijidudu na vimelea vidogo vidogo vilivyozaliwa ndani ya kile chakula ambacho kimepoa. Lakini pia unapotaka kula matunda, basi tunashauriwa sana tuyakoshe kwanza kabla ya kula. Haya yote tukiyafanya kwa pamoja na kuendelea kuielimisha jamii kwa pamoja, popote ulipo, nafasi yako ulionayo ukaitumia kuielimisha jamii na kuikumbusha haya ambayo nimeyaeleza, ewe mwanajamii, tutaendelea kuinusuru jamii yetu na maradhi ya maambukizi yakiwemo maradhi ya macho, maradhi ya kichocho, maradhi ya minyoo, maradhi ya homa ya malaria, lakini na maradhi ya matumbo ya kuharisha na kutapika. Kwa pamoja tunaweza tutumie nafasi zetu tulipo ili kuinusuru jamii na maradhi ya maambukizi. Hakikisha afya ni dhahabu, kila mmoja anastahiki kuwa nayo. Imeashiria afya yako kuwa mgogoro, tafadhali sana kimbilia kituo cha afya au hospitali. Kila wilaya kuna hospitali na vituo vya afya ili kupata ushauri na utaalamu wa madaktari. Asante.